Hii ni Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapo Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha tuwe sote kwa nusu saa ya matangazo haya tukiangazia habari mbalimbali zilizojiri ulimwenguni. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo. Waziri wa ulinzi wa Russia Alhamisi amedai kuwa wanajeshi zaidi ya Ukraine wamejisalimisha katika mji wa Mariupol. Serikali ya Kenya imethibitisha kufukuzwa kwa mtendaji mkuu wa Ufaransa wa moja wa wafanyabiashara wakubwa wa mafuta nchini Kenya kufuatia tatizo la uhaba wa mafuta. Polisi inafanya uchunguzi dhidi ya shambulizi la risasi kwa mwanaume mweusi lililotokea Grand Rapids, Michigan. Naam, waziri wa ulinzi wa Russia Alhamisi amedai kuwa wanajeshi zaidi ya Ukraine wamejisalimisha katika mji wa Mariupol. Msemaji Igor Konashenkov anaripoti kwamba wanajeshi 134 wamejisalimisha, akiongeza kuwa kulikuwa na maafisa 14 miongoni mwao. Pia amesema kwamba Russia imelenga maeneo 48 ya Ukraine katika saa 24 zilizopita. Amesema maeneo hayo yalijumuisha vituo vinavyotoa amri ya kijeshi, kituo cha rada, nafasi za mfumo wa roketi na ghala za kuhifadhia silaha. Wizara hiyo pia imetoa video nyingine ya Ka-52 ikishambulia helikopta. Wakati huo huo, Ukraine imesema inafanya shambulizi na kuharibu vibaya meli iliyokuwa na bendera ya Russia. Gavana wa Odessa amesema vikosi vya Ukraine vilishambulia meli iliyokuwa na ulinzi mkali ya Moskva kwa makombora mawili na kusababisha uharibifu mkubwa. Russia imesema wafanyakazi wake walilazimishwa kuondoka kutokana na moto huo, lakini haijakiri kuhusu shambulio hilo. Mwanaume mweusi ambaye aliweka uso wake chini kwenye ardhi alipigwa risasi kisogoni na afisa wa polisi wa Michigan. Kwa mujibu wa video iliyopigwa Aprili 4 na kutolewa Jumatano, inaonyesha kuzuka kwa ghasia na kukimbizana kwa miguu kugombania bunduki. Patrick Lyoya mwenye umri wa miaka 26 aliuawa nje ya nyumba huko Grand Rapids, Michigan. Afisa mzungu alirudia kutoa amri ya kumtaka Lyoya kuachia risasi yake ya umeme tiza, wakati mwingine alilazimisha kwa kusema achia tiza. Kwa madai ya kutaka uwazi, mkuu wa polisi mpya wa mji Eric Winstrom alitoa video 4 ikiwemo picha mbaya za ushambuliaji wa risasi iliyorekodiwa na abiria katika gari la Lyoya asubuhi kukiwa na mvua. Polisi wanafanya uchunguzi wa shambulizi hilo. Picha ya video inamwonyesha Lyoya, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akitoka nje ya gari kabla ya afisa kumsogelea. Aliamuru Lyoya kurudi ndani na gari lake, lakini alikataa. Zaidi ya watu 100 wameandamana huko Grand Rapids kabla ya mkutano wa kamishna wa mji Jumanne usiku, wakiimba Black Lives Matter na No Justice No Peace.
I'm not running the investigation.
Sifanyi uchunguzi. Hii ni taarifa ya video nilionayo, lakini kuna uchunguzi wa kina unafanywa na polisi wa Michigan ambao siwezi kuwa nao kwa sababu ya kutoingiliana. Siwezi kufanya uamuzi wa sera, pia kufika suluhu ya sheria ya uhalifu kwa wakati huu.
Serikali ya Kenya imethibitisha kufukuzwa kwa mtendaji mkuu wa Ufaransa wa moja wa wafanyabiashara wakubwa wa mafuta nchini Kenya kufuatia tatizo la uhaba wa mafuta. Mtendaji mkuu wa Rubis Energy Kenya, Jean Christian Bergeron, alikuwa mtu wa kwanza kuchukuliwa hatua tangu mdhibiti wa nishati nchini Kenya kusema itawachukulia hatua wafanya biashara wa mafuta na kusababisha kile inachosemekana ni uhaba bandia wa mafuta nchini. Bwana Bergeron bado hajasema lolote kuhusu uamuzi wa serikali ya Kenya. Kwa mujibu wa Wizara ya Nishati, Kenya ina akiba ya kutosha bidhaa za petroli na uhaba huo ni matokeo ya baadhi ya wauzaji wa mafuta kuzuia na kuweka kipaumbele kusafirisha nje katika nchi jirani. Amesema hii ni sawa na uhujumu uchumi. Waziri Monica Juma amesema serikali haitavumilia kampuni au mtu yoyote anayesababisha na kutengeneza tatizo bandia. Serikali imesema dola milioni 295 wanazodai makampuni ya mafuta zimelipwa, wakati dola milioni 121 zilizobaki zitalipwa baadaye. Kenya imekabiliwa na uhaba wa mafuta kote nchini kwa zaidi ya wiki mbili, ambao umevuruga huduma za usafiri na shughuli za kiuchumi. Na katika taarifa nyingine, kampuni ya usafiri ya Uber imesitisha huduma zake nchini Tanzania kuanzia tarehe 14 mwezi Aprili mwaka huu.
Taarifa ya kampuni hiyo imeeleza kuwa kanuni za sasa zinazosimamia sekta hiyo zimejenga mazingira ambayo si rafiki kwao, na hivyo wamefikia maamuzi ya kusitisha kwa muda huduma za usafirishaji kwa magari, huku zile nyingine kwa njia ya pikipiki na bajaji zikiendelea. Kufuatia taarifa hiyo ya Uber, mwanahabari wetu Idi Uwesu amezungumza na baadhi ya madereva na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika taarifa yao, Uber wameeleza kuwa wameshindwa kufikia mwafaka na mamlaka husika za kusimamia kanuni hizo mpya za uendeshaji wa teksi mtandao, hatua ambayo inawapa changamoto katika kuiendesha biashara hiyo. Hata hivyo, nimezungumza na baadhi ya madereva ambao wanatumia jukwaa hilo la Uber kwa ajili ya kutoa huduma za usafirishaji hapa jijini Dar es Salaam, ambao wamekuwa na maoni tofauti kufuatia hatua hiyo ya Uber kusitisha huduma zake za magari hapa jijini Dar es Salaam.
Kwetu sisi tumelipokea kwa huzuni, sawa, kwa sababu Uber ni watu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi kwa muda mwingi, sawa, kwa muda mwingi, changamoto ni nyingi, sawa. Muda mwingine biashara, si unajua biashara inaenda tofauti, lakini pia tuko tunavumiliana. Lakini kwa kipindi hichi hasa wiki hizi za karibuni, baada ya mfumuko wa mafuta, mambo yamekuwa mengi, sawa. Ni shoti kwamba biashara imekuwa tofauti na makato ya Uber ni yapo vile vile, pamoja na mafuta yamepanda, lakini hakuna hata chembe ya kututazama sisi madereva. Ndio issue kubwa imeletea mkanganyiko kama umeona hiyo.
Kwa upande wangu nilifurahi sana kuona Uber wamesitisha huduma kwa sababu Uber sisi kama madereva tumekuwa na malalamiko mengi na kwa muda mrefu, lakini Uber wamekuwa ni watu wakaidi, hawasikilizi malalamiko yetu. Alafu Uber sio kwamba wametuajiri sisi, wanatuita mapartner. Sisi ni business partner ambao tunafanya nao kazi, lakini hatuwezi kuwa business partner wakati muda huo huo hatusikilizwi. Sisi kama business partner tulitakiwa tusikilizwe kwa sababu sisi waajiri wao, hawajatuajiri Uber. Hawatulipi mshahara, sisi tunafanya nao kazi. Wanatukata asilimia 25 ambayo ni commission, lakini sio asilimia 25, inazidi asilimia 25, inafika asilimia kama 28 hivi. Sasa ukiangalia kwa jinsi mafuta yalivyopanda, mafuta sasa hivi ni lita ni 2861. Ukifanya trip ya bei ya chini inaanzia 3000. Uber wanakata 750 hivi, kitu kama 750, unabaki na 225. Sasa ukiangalia ile bei unabaki nayo haifiki hata lita moja.
Serikali ingeangalia jinsi gani ya kuweka visomamita kama tunavyoenda kwenye nchi za wenzetu kama India, China, USA, lakini utakuta wana visomamita ambavyo vinasoma nauli na bei.
Sekta ya teksi mtandao ni miongoni mwa sekta ambazo zinakuwa kwa kasi hapa Tanzania, huku zikitoa ajira kwa kundi kubwa la vijana katika jiji la Dar es Salaam na baadhi ya mikoa hapa Tanzania. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Shukrani Idi Uwesu kwa taarifa hiyo kutoka huko Tanzania. Afrika Kusini inatarajia kupata mvua kubwa zaidi katika wilaya zilizokumbwa na mvua kubwa na mbaya mapema wiki hii. Zaidi ya watu 300 wamefariki katika mafuriko ndani na karibu ya mji wa pwani wa mashariki wa Durban katika siku za karibuni. Siku ya Jumatano, Rais Cyril Ramaphosa alieleza mafuriko hayo ni janga kubwa, akiunganisha moja kwa moja na dharura ya hali ya hewa.
Bangichazela isimo esikhona lapha.
Kitu kigumu ni kwamba tumepoteza maisha ya watu wengi na nyumba zao zimeharibiwa na maji, barabara pia zimeharibiwa pamoja na madaraja. Na hapa pia kanisa hili limeharibiwa na maji, nyumba zimebomolewa na hilo limetengeneza tatizo. Kwa hiyo tumefika hapa tujionee wenyewe.
Idara ya hali ya hewa ya Afrika Kusini imeonya kuendelea kuwepo upepo mkali na mvua itakayosababisha mafuriko zaidi katika jimbo la KwaZulu Natal na baadhi ya majimbo mengine mwishoni mwa wiki wakati wa sikukuu ya Pasaka. Watabiri wa hali ya hewa wamesema mafuriko yametokea ghafla. Mamilioni ya familia zisizokuwa na makazi kote mashariki mwa Africa zimetumbukia zaidi na zaidi katika njaa wakati mgao wa chakula unapungua kutokana na kupungua kwa rasilimali za kibinadamu ambazo zimetumika kupita kiasi, huku dunia ikipambana na mchanganyiko wa mizozo, mabadiliko ya hali ya hewa na janga la COVID-19, Umoja wa Mataifa umeonya wiki hii. Hadija Riami amefuatilia taarifa hii na hapa anaisoma.
Licha ya juhudi za kutumia rasilimali hizo, Kupitia mikakati ya kuweka kipaumbele, mashirika yanaweka kipaumbele kwa msaada wa chakula kwa familia nyingi zilizo katika mazingira hatarishi, wakati idadi ndogo ya wakimbizi wanaohitaji misaada imeongezeka pamoja na mwanya kati ya rasilimali na mahitaji. Katika muongo uliopita, idadi ya wakimbizi katika eneo la mashariki mwa Africa imeongezeka mara tatu kutoka milioni 1.82 mwaka 2012 mpaka milioni 5 hivi sasa, ikiwemo wakimbizi wapya 300,000 mwaka jana pekee. Shirikisho la Kimataifa la Msalaba Mwekundu ICRC linasema mizozo, ukame, kupanda kwa bei za vyakula na mafuta pamoja na athari mbaya za janga kwenye masoko kote katika nchi za Africa zimeongeza tatizo la njaa. Inakadiriwa watu milioni 346 wameathiriwa na ukosefu wa usalama wa chakula katika bara hilo, anasema Dominic Stillhart, mkuu wa ICRC wa operesheni za ulimwengu.
An estimated 346 million people are affected by food insecurity.
Inakadiriwa watu milioni 346 wameathiriwa na ukosefu wa usalama wa chakula, ambapo ni robo ya idadi ya watu barani Africa.
That is 3/4 of the population of the continent. The current food security crisis is clearly the result of combined effects of conflict.
Mzozo wa sasa wa chakula ni dhahiri ni matokeo ya athari mchanganyiko za mizozo. Fikiria kuhusu Sahel, fikiria Ethiopia ilivyoathiriwa vibaya na mzozo katika muda wa miaka kadhaa iliyopita, lakini pia athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
Think about the Sahel, think about Ethiopia that's been affected by serious conflict in the last couple of years.
Pembe ya Africa inakabiliwa na ukame mbaya sana kuwahi kutokea katika miaka kadhaa baada ya misimu mitatu ya mvua ambapo kulikuwa hakuna mvua iliyonyesha.
But it is also the effect of repeated climate shocks. The Horn of Africa is experiencing its worst drought in years after 3 failed rainy seasons.
Umoja wa Mataifa unasema mzozo wa kibinadamu nchini Ukraine una athari kote ulimwenguni, huku wakimbizi wakikimbia na akiba ya bidhaa kama vile ngano na mahindi ikiwa imekwisha kabisa.
80% of sunflower seed oil, 20% of the global supply of maize, corn, 80, 75 to 80 oil. So you can begin to
Joyce Msuya, katibu mkuu msaidizi wa masuala ya kibinadamu, ameliambia Baraza la Usalama kwa mzozo unatishia hali mbaya zaidi nchini Afghanistan, Yemen na Pembe ya Africa.
Время действия коридора ежедневно с 8 до 19:00 по московскому времени.
Nchi hizi tayari zinajitahidi kupambana na ukosefu wa usalama wa chakula na uchumi dhaifu, alisema.
The global impacts of this war
Matokeo ya athari za vita hivi ulimwenguni yamekuwa wazi kabisa wakati kila siku mzozo unapoendelea. Vita vinatishia mambo kuwa mabaya zaidi katika mizozo mikubwa sana ya kibinadamu kama vile Afghanistan, Yemen na Pembe ya Africa. Nchi hizi tayari zinajitahidi na tatizo la ukosefu wa usalama wa chakula na uchumi dhaifu. Kupanda kwa bei za vyakula, mafuta na mbolea kumekithiri vibaya sana hivi sasa na kwa misimu ijayo. Ndiyo tunaanza kuona matokeo ya mzozo huu kwenye maeneo mengine ya nchi. Tutaathiriwa.
all be affected.
The sustained effects of socio-economic impact of the COVID pandemic. And what we now see is also a rising food and fuel prices due to the conflict in Ukraine.
Athari endelevu za kiuchumi za kijamii zilizotokana na janga la COVID zimeathiri sana. Tunachokiona hivi sasa ni kuongezeka kwa bei za vyakula na mafuta kutokana na mzozo wa Ukraine.
And that is going to further exacerbate this food security crisis that we are now experiencing in Africa.
Hili litasambaa zaidi. Mzozo huu wa usalama wa chakula ambao tunauona hivi sasa huko Africa utaongezeka.
Ukosefu wa usalama wa chakula huenda ukaongezeka kwa 7% kote Sudan Kusini katika miezi ijayo ukilinganisha na mwaka jana, kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusu usalama wa chakula iliyotolewa Jumatano, na kupelekea mashirika ya kibinadamu kutoa wito mpya wa misaada zaidi ya kibinadamu na mengine ili kuondokana na njaa na kuongeza ustahimilivu. Vigezo mbalimbali vinasukuma mwenendo mbaya katika usalama wa chakula kwenye eneo zima la mashariki mwa Africa na kuacha takriban watu milioni 7.7 sawa na 62% kote wakikabiliwa na awamu ya tatu ya IPC au hali mbaya sana. Ukosefu mkubwa wa chakula wakati wa msimu wa kilimo kati ya mwezi Aprili na Julai, kwa mujibu wa ripoti kuhusu usalama wa chakula ya IPC. Majimbo yaliyoathiriwa vibaya sana ni Jonglei, Unity, Upper Nile, Lakes, Eastern Equatoria na Warrap ambako zaidi ya 80% ya watu hawana chakula. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Tutarejea.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya burudani. Uingereza imeingia makubaliano na Rwanda kuhamisha baadhi ya watu wanaotafuta hifadhi kwenda katika nchi hiyo ya Africa ya Kati. Serikali ya Rwanda itapokea malipo ya awali ya dola milioni 150 kushiriki katika mpango huo. Waziri Mkuu Boris Johnson amekuwa akitoa maelezo ya mpango huo ambao utawafanya wanaume wasio na wake wanaomba hifadhi ya ukimbizi kupelekwa umbali wa kilomita 6,000 ili kupata makazi mapya nchini Rwanda. Anasema anachukua hatua kuwazuia watu wanaofanya magendo. Serikali ya Uingereza iko katika shinikizo kuzuia maelfu ya watu kufanya safari hatari kuelekea kusini mwa Uingereza na kutumia boti ndogo. Mashirika ya kutoa misaada yamelaani mpango huo wa kuhamisha watu kama ukatili na kueleza wasiwasi wao kuhusu rekodi mbaya ya haki za binadamu za Rwanda. Hii ni Duniani Leo, nampisha mwenzangu Kenneth Bwire apate kukusomea mkusanyiko wa habari nyingine ulimwenguni.
Serikali ya Uganda imesema kwamba imetuma maafisa wanaotumia dawa maalum za kuua wadudu kukabiliana na viwavi jeshi ambao wamevamia wilaya 35 nchini humo. Uganda ni mzalishaji mkubwa wa mahindi na huuza nafaka hiyo kwa nchi jirani za Sudani Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Kenya. Viwavi jeshi wamevamia mashamba kadhaa ya mahindi na kusababisha uharibifu mkubwa baada ya mvua kuchelewa na kupelekea shughuli za upanzi kuchelewa. Wizara ya Kilimo ya Uganda imesema kwamba uharibifu wa wadudu hao ni wa kiwango kikubwa na kwamba viwavi jeshi wameendelea kuhamahama kwa kasi kutoka wilaya moja hadi nyingine. Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara amesema kwamba atatangaza baraza dogo la mawaziri 30 ikilinganishwa na la sasa lenye mawaziri 41. Hii ni baada ya Waziri Patrick Achi kuwasilisha barua yake ya kujiuzulu. Ouattara amesema atatangaza baraza hilo wiki ijayo na anatarajiwa kuhutubia kikao cha pamoja cha bunge Aprili 19. Wakati anakubali hatua ya waziri mkuu na serikali yake kujiuzulu, Ouattara amesema kwamba baraza dogo la mawaziri ni muhimu ili kupunguza gharama, hasa wakati huu kuna changamoto za kiuchumi nchini humo. Watu wasiojulikana na waliokuwa wamejihami kwa bunduki wameua polisi 7 wa mpakani na walinzi wa kitaifa 4 katika mashambulizi tofauti nchini Niger. Serikali imesema kwamba mashambulizi hayo yalitokea Jumanne katika kituo cha polisi cha Petelkol kilicho mpakani na Burkina Faso na kwenye kituo cha walinzi wa kitaifa kilicho Yado kaskazini mwa jimbo la Agadez. Mali na Burkina Faso ambazo ni jirani wa Niger zinakabiliwa na mashambulizi ya kila mara kutoka kwa wapiganaji wenye uhusiano na makundi ya Al-Qaeda na Islamic State ambao wameua maelfu ya watu na kupelekea mamilioni kukimbia makwao kote katika eneo la Sahel. Na serikali ya Mali imewaachilia huru raia watatu wa Ujerumani waliokamatwa na jeshi Jumapili na kuwataja kama washukiwa wa ugaidi. Wizara ya mambo ya nje ya Ujerumani imesema kwamba watatu hao, mwanamke mmoja na wanaume wawili, walikuwa wafanyakazi wa shirika lisilo la kiserikali. Walikamatwa katika operesheni dhidi ya ugaidi karibu na Diabali katikati mwa jimbo la kati la Sogo, ambapo mashambulizi ya makundi yenye silaha hutokea kila mara. Ripoti za kidiplomasia zimesema kwamba waliokamatwa walikuwa nchini humo kwa ajili ya kutekeleza mradi wa kilimo kati ya Ujerumani na Mali. Sehemu ambapo walikamatwa ndipo wanajeshi wa Mali na mamluki wa kukodishwa kutoka Russia wanashutumiwa kuua watu mwezi uliopita.
Naam, wakati Ivory Coast inaongeza ulinzi wake wa mpakani nchini Burkina Faso, watu wa kabila la Fulani wanasema wanatarajia kuwa wao ni wafuasi wa wanamgambo wa Kiislamu na kuteswa na majeshi ya usalama. Na mpisha Patrick Nduwimana apate kukueleza zaidi yale yanayoendelea.
Baada ya mashambulizi yaliyofanywa na makundi ya silaha kwa malengo ya kijeshi karibu na mpaka na Burkina Faso, serikali ya Ivory Coast imepeleka idadi kubwa sana ya wanajeshi upande wa kaskazini katika muda wa miaka miwili iliyopita. Katika mji wa Kong, karibu na ambako mashambulizi mengi yamefanyika, VOA ilizungumza na wanaume watatu wa kabila la Fulani ambao walisema walikamatwa pamoja na wanaume wengine wengi wa Fulani, kitendo kilichofanywa na majeshi ya Ivory Coast ambayo hivi karibuni yaliwasili katika eneo hilo. Wanasema wao na jamaa zao walipigwa na wanajeshi na kushikiliwa kwa siku 11 mpaka miezi miwili bila ya kushtakiwa kwa sababu tu ya ukabila wao.
Kañum 2 heures jamma ni ɓe gari ɓe nangui min.
Siku moja nilikuwa nimelala nje. Kulikuwa na watu wengi na pia kulikuwa na wanawake hapo nyumbani. Halafu tuliona magari mawili makubwa yakiwasili.
Wanajeshi walitusimamisha kwanza na halafu baadhi yao walianza kufyatua risasi hewani na kutupiga. Walitufunga, walitumiminia maji na kutupiga. Walituacha juani mpaka saa 7 au saa 8 mchana.
Kote Sahel kuna dhana maarufu potovu kwamba watu wa kabila la Fulani wanahusika na mashambulizi yanayohusishwa na makundi ya Islamic State na Al-Qaeda ambayo yamekuwa yakifanya vurugu kwenye nchi jirani za Burkina Faso na Mali. Kiongozi wa kabila la Fulani huko Kong alisema walikuwa na uhusiano mzuri na majeshi ya usalama kabla ya wanajeshi wapya kuwasili huko miaka miwili iliyopita.
Ɗum no haalama sanne, ɗum no haala, ɗum haalama jaati
Kabla ya kuwasili kwa jeshi jipya, kila kitu kilikuwa vizuri. Tulikuwa hatuna matatizo na maafisa wa serikali na wanajeshi wa usalama.
ɓe nani
Lakini tangu kuwasili kwao, watu wa kabila la Fulani mara kwa mara walikamatwa na kuitwa magaidi.
Maafisa wa Human Rights Watch wamesema mateso kwa Wafulani nchini Burkina Faso na Mali ni kichocheo kikubwa sana kwa uandikishaji makundi ya kigaidi ambayo yanatumia matatizo yaliyopo kwenye serikali. Mivutano ya muda mrefu sana kati ya jamii za wakulima na wafugaji kama vile Wafulani pia ilitumiwa na makundi ya wanajihadi kuchochea mizozo, kwa mujibu wa wachambuzi.
Ndiyo maana nilikuwa nasema kwamba mbali ya matamshi ya kidini wanatumia mivutano ya kijamii na kikabila. Kwa hakika kuna mipasuko baina ya jamii za Fulani na jamii nyingine katika eneo hili.
Mkulima karibu na mji wa kaskazini wa Korogo ambaye aliomba jina lake lisitumiwe kwa sababu za kiusalama ameiambia VOA kuwa anasikitishwa kwa ujenzi wa ukuta kwa sababu wafugaji wanaruhusu ng'ombe wao kula mazao yao ya korosho.
Ni mkulima ambaye kwa gharama zote anataka kulinda mashamba yake. Nadhani wafugaji kwa hakika hawafanyi chochote kwa sababu wafugaji wanataka tu kuwalisha vizuri ng'ombe wao.
Lasina Sele anaendesha shirika lisilo la kiserikali kwa lengo la kupunguza mivutano kwa kusuluhisha mizozo kati ya wakulima na wafugaji. Anasema wanamgambo wa kieneo wanaoitwa Dozo wanasaidia katika mivutano.
Wakati wa dozo wanapomkamata mwizi na ni mtu wa kabila la fulani, anatendewa vibaya zaidi, halafu kuna kundi jingine la kikabila. Nimeona mengi na nasema kwa kelele na wazi kwa sababu nimekuwa hapa kwa muda mrefu na nimeshuhudia hilo.
Diara, mchambuzi, pia ameiambia VOA hakudhani kuwa serikali ilikuwa inafanya vya kutosha kupunguza mivutano kati ya jamii za wafugaji na wakulima. Mawaziri wanaohusika na usalama na mwingiliano wa kijamii hawakujibu maombi kadhaa ya VOA kwa ajili ya mahojiano. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, miaka 25 baada ya kifo cha nguli wa muziki wa Nigeria Fela Kuti, mwanawe Femi na mjukuu wake Made wamevaa joo lake na kuifikisha sauti ya Afrobeat kwenye jukwaa la dunia. Kwa albamu zao mbili Legacy Plus, baba na mwanawe wawili waliteuliwa katika tuzo ya Grammy za mwaka huu katika kitengo cha Global Music. Aida Isa na maelezo zaidi.
Huu ni uteuzi wa kwanza wa Grammy kwa Made Kuti ambaye ana umri wa miaka 26, lakini ni uteuzi wa tano kwa Femi ambaye alianza kazi yake akiwa na umri wa miaka 17 tu akiwa pamoja na babake maarufu. Mdogo wa Femi Kuti, Seun Kuti, pia aliteuliwa mwaka 2018.
I first saw my dad's nomination for Global Music Performance. I was very happy about that.
Niliona uteuzi wa baba yangu kwenye kitengo cha Global Music Performance kwenye tuzo za Grammy. Nilifurahishwa sana na hilo. Nilipoona uteuzi wangu kwenye kitengo cha Global Music Album ilinifurahisha sana. Nilikuwa kwenye basi la tour nchini Ubelgiji. Nakumbuka nilifurahi na nilikuwa nikienda kila mahali nikiwaambia watu. Nilikuwa na furaha. Nilijiweka kwenye uhalisia ambao ni kwamba ni albamu yangu ya kwanza. Hainifanyi kuwa mwanamuziki bora kuliko mtu mwingine yeyote ambaye aliwekwa katika kitengo hicho.
Else that was put into that category.
Albamu mpya imegawanyika katika sehemu mbili, moja ya baba, nyingine ya mtoto, ambaye hucheza ala zote kwenye sehemu yake kuanzia saxophone na ngoma hadi tarumbeta na piano.
What makes Legacy special is it's a joint release with my son.
Kinachofanya Legacy kuwa maalum ni kazi ya pamoja na mwanangu, ambayo inaifanya kuwa ya kipekee maalum kwa sababu ya ushirikiano na mwanangu, kucheza kwenye albamu yangu kwa sababu alipiga bass kwenye albamu yangu, saxophone, na kisha kuweza kumthamini kufanya kazi yake, na hapo tena kuleta kazi pamoja.
makes it extra, extra special because of collaboration with my son, playing on my album, because he played bass on my album, saxophone, and then being able to appreciate him doing his work and
Nadhani hilo lilikuwa jambo la kipekee sana kwangu mimi.
bringing the work out together. I think.
Kwenye Legacy Plus, Made na Femi Kuti huchanganya ushawishi wa muziki wa rock na kipaji cha Fela kupata mchanganyiko mzuri wa mtindo wa Kiyoruba, jazz na funk.
Na leo katika michezo ya BAL, timu ya Cape Town Tigers walifanikiwa kupata ushindi wao wa kwanza wa kanda ya Nile kwa kuwalaza timu ya Cape ya Cameroon ya FAP kwa jumla ya pointi 73-70.
Wakiwa chini kwa pointi 8-0 mapema kwenye mchezo, Almeida wa FAP anampasia Wagmene anayepachika pointi 2 na kuipa timu yake pointi kwenye ubao. Zikiwa zimesalia dakika 3 kipindi cha kwanza kumalizika, Ghana Pam wa Cape Town anampatia Artis ambaye anapachika pointi 3. Almeida anakaribia kikapu lakini anakosa, na Kabongo wa Cape Town anakimbilia mpira uwanjani na kumpasia Ganapamo ambaye akiwa chini kwa pointi 1 na zikiwa zimesalia dakika 9, Artis wa Cape Town anampatia Prince Law na kutoa pasi kwa Ganapamo ambaye anaweka nyavuni. Lakini uongozi wao unakatizwa na AFP inapojibu kwa Toko kumpasia Akumenzo ambaye anampelekea Kenfack na anapachika pointi 2. Ikiwa imebaki chini ya dakika 1 kumalizika na wakiwa wanaongoza kwa pointi 1, Cameroon inajaribu kuongeza uongozi wao kwa BDS kupachika pointi 2. Cape Town Tigers haikati tamaa, huku Prince Law akimpatia Artis ambaye anampasia Myberg anayepachika pointi 3 na kufikisha pointi 70 zikiwa zimefungana na huku zimesalia sekunde 40 mchezo kumalizika. Nafasi ya mwisho Cape Town kushinda, Artis anampasia Ganapamo na kupachika pointi 3 zikiwa zimesalia sekunde 0.8. Cameroon wanajaribu kusalia katika mchezo huku Toko akimpasia mpira Almeida ambaye anajaribu kupachika pointi 3 lakini anakosa na mchezo unamalizika, huku Cape Town Tigers ikishinda mchezo huu kwa pointi 3 tu katika mchezo wa kusisimua ambapo mshindi ilibidi angoje mpaka dakika ya mwisho.
Naam, na katika mchezo wa pili timu ya Cobra Sports ya Sudan Kusini ilishinda mchezo wao wa kwanza 100-8 kwa 82 dhidi ya Esporo Fukasha DRC baada ya kupoteza michezo yao miwili ya kwanza katika kanda ya Nile ya ligi ya mpira. Ni hayo tu mpenzi mtazamaji kutoka VOA Swahili. Tuonane tena hapo kesho katika matangazo mengine.